Cheka tu, cheka tu.
Are you ready? Ladies and gentlemen, are you ready? Show your love for the one and only, my brother, MAWEST. That's it. That's it. Let's go. That's it. Do it, do it, do it even more. Come on, come on, come on, come on. Sisikii vigelegele, sisikii makofi. Let's go. Let's go. Let's go. MAWEST.
Ai, twende. Burudika. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Mliofeli msingi samanini sana. Aka kanyimbo kananikumbusha mbali sana. Unajua nchi yetu ina maajabu sana. Juzi Kariakoo nimekutana na Mchina anaitwa Rashidi. Ananiomba nimuongezee 200 eti anakaa Tegeta. Nikasema Wachina wa Tegeta kumbe hawana hela. Mtanzania ni nani? Mtanzania ni mtu anayependa sifa. Mtanzania ni mtu anayetaka kuwa juu ya mwenzake siku zote, hadi kwenye matatizo. Unaweza ukamwambia brother, nimeumia kidole hichi, nimejikwaa jana. Anakuambia we kidole tu unanung'unika muda wote. Kidole, afu umejikwaa tu. Mimi nilijikwaa, nikaanguka na nikang'atwa na mbwa. Alafu hiyo hiyo siku nilikuwa nimeachwa na demu wangu. Mbona mimi siongei? Mtanzania ni mtu wa sifa. Alafu hili swala la kujisifia na kupenda mashindano limeingia hadi kwenye familia za Kitanzania. Imefikia mahali sasa wazazi nao walee watoto, ila wanashindana na watoto. Kwa sababu mtoto anaweza akaja nyumbani amelewa usiku. Badala baba asubuhi amwambie tu vizuri kwamba mwanangu, hii tabia ya kuja kulewa nyumbani sijaipenda. Pombe ni mbaya kwa afya yako na vitabu vya dini vimekataza. Lakini hakwambii hivyo. Ataanza kukwambia hivi, unajua ulipolala wewe mimi niliamkia hapo. Wewe unajiona unakunywa pombe wewe? Mimi nishakunywa pombe, mimi nimekaa counter siku tatu. Jua linazama linachomoza, linazama linachomoza, niko counter mimi. Mpaka mtoto aona kweli. Sikia bro, Mtanzania akubali kushindwa. Ukiona umemsumbua Mtanzania mpaka amekwambia nimemwachia Mungu, wewe unajua anaenda kukuloga. Lazima akuloge. Lazima akuloge. Mtanzania ni binadamu wa tofauti na binadamu wote duniani. Mtanzania haumwi, Mtanzania anajisikia vibaya. Mtanzania halali, Mtanzania anajiegesha. Mtanzania haogi, Mtanzania anajimwagia maji bwana. Mtanzania ni mtu safi, hajawahi kufanya kosa hata siku moja. Ni shetani anampitia tu. Ni shetani. Ni shetani. Ni shetani. Mtanzania ni mtu muongo bro. Tokea utotoni tumedanganywa. Ili tudanganye na sisi wadogo zetu wataofuata. Tumeshadanganywa kwamba ukila tunda ukimeza mbegu mti utaota kichwani. Haujaota. Unaambiwa eti maliza kusoma utalala hadi uchoke. Nani kakwambia wewe? Mimi maisha yangu yote nimekuwa nikichukia sukari. Kwa sababu nilidanganywa kwamba utotoni mtoto wa kiume ukila sukari sana, ukubwani lazima uje kuwa sugar daddy. Yaani hiyo ni lazima. Huyo ndo Mtanzania bwana. Mtanzania. Mtanzania ni mtu wa ajabu. Ukiona mahali wa Tanzania amekusanyika, ujue kuna tatizo. Iwe ni ugomvi, iwe ni ajali, hata kanisani wakiwa wamekusanyika ni matatizo yamewakusanya pale. Kwa hiyo ni Watanzania hao. Sasa Watanzania tunalaumu kwamba Adamu na Eva walifanya makosa ndio maana wakafukuzwa Edeni. Lakini sio kweli. Wewe fikiria kwa akili yako timamu bro. Watanzania tungekuwa pale Edeni. Sisi ndo tungekuwa binadamu wa kwanza kushuka duniani. Kwa sababu mbili kuu. Swala la kwanza ni swala la matunda na swala la ardhi. Swala la matunda ni kwamba Watanzania sio desturi yetu kukaa tunakula tu matunda kila siku, tunakula matunda alafu hatuumwi. Watanzania mpaka tuumwe ndo tunakula matunda. Lakini swala la pili ni swala la mgogoro wa ardhi lingetokea pale. Fikiria tu makabila yaliyoko Tanzania afu tumepewa kipande chetu cha ardhi pale pap. Mchaga atataka atengeneze frame za biashara pale. Muhaya atataka alime ndizi pale. Msukuma atataka afuge.
Laiza atataka achimbe Tanzanite hapo hapo kwenye yako kakipande. Hapo serikali haijajigusa. Serikali haijajigusa. Sasa hivi maeneo ni mengi, lakini unaona kuna sehemu zimewekwa X na serikali zinatakiwa zibomolewe. Fikiria pale Edeni, serikali sasa ndio ingeanza kujigusa sasa, ijenge flyover, tengeneze zahanati, shule. Yaani ungesikia tu taarifa habari kwamba habari kwa ufupi, wananchi wa Tanzania wahamia duniani kwa muda mfupi kupisha ujenzi wa miundombinu Edeni. Ingekuwa hivyo. Ingekuwa hivyo bro. Mtanzania ni mtu ambaye siku zote anahisi anaibiwa. Anaweza akaenda buchani akaambiwa nyama kilo ni 6,000, nusu ni 3,000. Akasema nifungie nusu mbili. Nifungie nusu mbili.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.